Unajua Marekani ni kama vile wamepagawa, hawajui washike lipi waachie lipi, kwa sababu vita na Urusi ni wao, vita na Mchina ni wao. Kweli wataweza? Hii vita ya kodi iliyoanza ya nchi za Mexico, Canada na China, hii vita aliyelengwa ni Mchina, kwa sababu Canada na Mexico ni makoloni ya Mchina kibiashara. Kivipi? Yaani manufacturing power ya Canada na Mexico ni za Wachina katika kulilisha soko la Marekani. Kwa hiyo vita ya kodi iliyoanza, mlengwa mkuu ni Mchina, au Mexico na Canada wameingizwa tu kwa sababu walengwa ndani ya hizo product ni Wachina. Nikuelezee vizuri, vita ya kikodi kati ya China na Marekani imeanza muda sana, na imeanza muda baada ya China kutoka kuwa mshirika wa Marekani na kuwa mshindani wa Marekani. Unajua historically China amejengwa na Marekani, iko wazi kwa watu msiojua, kwa sababu Western investors waliokwenda kuwekeza China walipelekwa na Marekani wakati dunia iko kwenye unipolar world order, mkubwa ni mmoja. Sasa katika kipindi hicho cha unipolar world order, stress kubwa ya Marekani ilikuwa ni Ulaya jipambanue kiuchumi, Ulaya iwe dormant, Ulaya iwe disorganized, yani Ulaya iwe ilivyo kama ilivyo sasa hivi. Hapo ndipo wa China wakachukua hiyo opportunity wakajijenga. Kizuri ni kwamba Wachina walijitambua. Kwa nini nasema walijitambua? Wakati Western walikuwa busy kuwekeza kwao, na wao walikuwa busy kuchukua ujuzi, kuwajaza watu wao na kwenda produce the same product kwa jina lingine. China ndio mzalishaji mkubwa duniani, halipo taifa lingine lolote. Magharibi wamejaribu kutoka China kujaribu kuijenga hata India ipambane na Mchina, imeshindikana. Kujaribu kwenda hata Indonesia imeshindikana. Kwa nini? Ndugu, msingi bora wa maendeleo ni utamaduni. Asikudanganye mtu, toa siasa. Hao Wakenya hao wapo majirani zangu, lazima niwataje. Wajiulize why their downfall is with great speed. Kwa nini anguko lao linakuwa na speed kubwa hivyo? Kwa sababu hawakujijenga katika utamaduni imara. Utamaduni wa Wachina ni mzuri sana. Hakuna maendeleo pasipo utamaduni bora imara. Utamaduni ndio nguzo ya maelewano na maendeleo. Achana na hizi kelele za Kiingereza. Waingereza wana Kiingereza chao, wako wapi? Nisitoke kwenye reli. Sasa baada ya China kugeuka kuwa competitor, from cooperative to competitor, kwamba sasa hivi anamnyang'anya mpaka Marekani masoko yake, kwamba Marekani anauza Apple ambayo contract ya kutengeneza Apple amempa Mchina. Mchina naye akadevelop Apple yake, akaidevelop Apple yake akaita Huawei, ambayo kazi yake ni kuiua Apple. Sijui unanielewa? Unajua watu hawajui vita ya Marekani na China ilikuwa kwamba Wachina wanatengeneza product zile zile ambazo walifundishwa na wa Magharibi, lakini wanaziuza kwa jina lingine. Nenda kwenye biashara ya EV, electric vehicle, EV. Wachina wanazalisha magari bora kuliko unavyojua wewe, alafu wanauza bei che. Walipata wapi ujuzi? Kwa watu wa Magharibi. Sasa baada ya hii vita kuanza, Wachina wana msemo wao, wanasemaje? Ukitaka kulifaidi soko la Marekani, jenga karibu na Marekani. Walichokifanya, Wachina wana production kubwa sana ya magari pale Mexico, yani hizi electronic product za kuuza Marekani wanazizalisha Mexico, na pia wana product nyingine wanazizalisha Canada. Lengo lao ni kulifidi soko la Marekani. Laiti China asingekuwa amewekeza Mexico na Canada, Mexico na Canada wasingepata hii tarifu mpya ambayo Donald Trump ameitoa, 25 tariff kwa Canada na kwa Mexico, alafu na kwa China ni 20. Yaani wameongeza kiwango cha kodi kwa bidhaa ambazo Marekani ananunua kutoka Canada kwa asilimia 25 na anazonunua kutoka Mexico kwa asilimia 25 na wanazonunua China kwa asilimia 20. Hiyo ndio maana hiyo. Kidogo kuna watu wengine watashindwa kunielewa. Maana yake ukishanunua hii product kuja kushindana na product hiyo iliyo ndani ya Marekani itakuwa ngumu kwa sababu kodi ni kubwa. Kilio cha Marekani cha Trump, kama unalitaka soko la Marekani, wekeza ndani ya Marekani, kitu ambacho ni kigumu. Washaharibu nchi yao. Wameharibu vipi? Kuna mtu mwingine hawezi kunielewa. Ni sawa sana ukajenge kiwanda ndani ya Masaki, alafu pale Masaki utarajie kwamba utapata wafanyakazi wa kufanya kazi yako kutoka pale pale Masaki Oysterbay. Nakupa picha uelewe kwa nini ni ngumu kuwekeza Marekani. Hawana generation ya kufanya kazi. Hilo ndio jibu la simple. They've destroyed their generation. Generation yao ni ya Kimasaki, Oysterbay, Mbezi Beach. Unaamka kitandani, chai kwa mezani na mkate na siagi. Hujui kwenda kuchimba viazi, uje uoshe uchemshe. So ndo maana ni ngumu kuwekeza ndani ya Amerika. Ndio maana Waamerika wakafunga maviwanda vyao wakaenda kuyafunga China. Kilichotokea, wa China wakajua how to do it and they are do it better than what America are doing. Kwa hiyo target ya Canada, Mexico na China, mlengo hapo ni mmoja, Mchina. Vita ya kodi imeanza. Marekani atapambana na wangapi? Ndugu zanguni, nikwambie wewe shabiki Marekani, Marekani amcontain China, Marekani amcontain Urusi, Marekani aibebe Ulaya mgongoni. Marekani hii kweli wanapata wapi hizo pesa? Kwa sababu vita ni pesa, iwe vita ya kiuchumi, iwe vita ya kuuana kama hii ya Urusi. Urusi Marekani amenyosha mikono, ndio maana huwezi kumwambia Trump asikubaliane na matakwa ya Putin, kwa sababu mpango wa Marekani sasa hivi ni kuachana na Ulaya moja kwa moja. Nikisema hivyo namaanisha atoke NATO, atoke kwa wote ambao wanawabeba mgongoni kwa staili yoyote ile, akajitegemee mwenyewe. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Ndio level ambayo Marekani amefika sasa hivi. Mshindani mkubwa wa Marekani ni Mchina, militarily and economical. Sawa, kuna dharau ambazo Marekani wanapenda kumwambia Mchina kwamba yeye ni paper tiger kwa sababu hana experience ya vita kubwa, lakini rafiki mkubwa wa Mchina ni nani? Ni Mrusi. Je, hawezi kujifunza ujuzi wa vita kwa Mrusi? Hii ndio ile level ambayo Mwingereza alifika wakati akitawala dunia. Yeye mwenyewe akanyosha mikono juu akamwambia Marekani, haya baba, endelea, nitakupa ushauri. Tafsiri yake mimi nitakuwa chawa wako. Ndio maana Mwingereza hawezi kuwa na kauli ya kishujaa kwa Marekani kwa sababu ndio anayembeba. Ulaya anaweza akaelewana jambo vizuri, ila akiongea Mwingereza anaharibu kila kitu, faida ya bosi wake Marekani. Ijue dunia kiuhalisia, toa hizo misamiati ya kisiasa ndani ya kichwa chako. Dunia ni nyepesi sana kwa dunia yetu ya leo. Amerika amefika level ya, ameshafika mwisho, anarudi alikotoka. Yaani kama vile kijana ameshatoka kwenye ujana anaingia kwenye utu uzima, ndio aje kwenye uzee. Ndio level ambayo Amerika yupo. Hawezi kupigana na wote hao. Ndio maana akashamwambia Mrusi, chochote unachokitaka Ukraine wewe fanya, mimi sikuzuii, ili arudi ajaribu kumcontain China, lakini hata huko atafeli. Kwa nini? Kwa sababu Amerika hana hata generation ya kumsaidia. Imagine. Ndio maana mimi kwangu mimi maendeleo ni collective society, sio individual society, sio individual person. Huwezi kuwa na Elon Musk eti ana bilioni 400 alafu watu wanalala njaa ndani ya Marekani, alafu you want strong generation to fight against China. Kivipi? Tengeneza kwanza mfumo ambao utatengeneza kizazi chenye nguvu. Ukishakuwa na strong generation ndio inaweza ikapambana na generation nyingine. Kazi yao ni kusubiri kuja kuvuna Afrika, India na South America ili wakapambane na Mchina hivi. The other day nilikuwa naangalia comedy show fulani hivi, Mghana alikuwa amekaa pembeni na mdemo wa Kimeki. Jamaa akamwambia, which country are you from? Akamwambia natoka Ghana. Unahudumu, unafanya kazi gani Marekani? Cyber security in the army. Mghana yuko proud kufanya kazi ndani ya Amerika katika kitengo cha cyber security katika jeshi la Marekani. Na Marekani alafu niambie eti kuna siku Marekani itamweza Mrusi au Mchina. Haya, FBI boss ni Mhindi. Unafikiri hawezi kuvujisha siri za wa Pentagon? Yaani Warusi wanaweza wakachimba au Wachina wakachimba asili ya huyo bwana wakamtuma hata binamu yake akadukue siri za Wamarekani. Ndugu zangu, Amerika iko mwisho kabisa. Wewe timu Marekani, wape ushauri wa Marekani wawekeze kwenye kizazi chao, wasiwekeze kwenye vizazi vya nchi nyingine. Elimika usiwe msomi.